Unajua tangu ni post ile video ya mchele, nimeona iko na 1.2 million views. Sijai, I've never gotten the heart to go through the comments. Juu niliona 3/4 ni haters. They don't understand I'm trying to educate people to stay away from crime. Wengi wanadhani I'm still doing that shit. I'm not here to explain myself. Juu hata nikitaka kufanya naweza fanya na hakuna mahali mtanipeleka. Juu mi si wenu. Anyway, nimesoma soma comments hapo na 3/4 ya watu wana hate wako in my DMs asking me inaitwaje, unanunua wapi, sijui nini. Afande tulia, hiyo biashara niliacha. This is a testimony. Anyway, going through your comments, unajua nyinyi mnadhani mi sijaidungwa mchele. Mi nimedungwa mchele 3 times. Karumaindo, nikavuliwa Timberland, nikaibiwa kila kitu, nikajipata nimelala Globe roundabout. Nishaidungwa mchele siku ingine nikalala kwa urino. Nakojolewa na walevi, but bahati mzuri ama bahati mbaya ni place inajulikana. Ingekuwa place ijulikani ningedinywa. Ningepigwa kitu mbaya. Mara ya tatu nilijidunga mwenyewe. Story time. Sa hiyo time nilikuwa na idoringi huko downtown, huko karibu na Coast Bus. Alafu sikuwa nakosanga mchele kwa mfuko. Yaani ni kama venye fundi wa stima akosangi tester. Juu juu utakutana na customer saa ngapi. So nilikuwa sikosangi mchele. Alafu unajua makarao watao, wana saa zingine they randomly okota people. Like not because you're doing anything wrong. But sometimes I think ni kama wanakuanga wakiamua leo lazima tutengeneze target ya kama 100K. So they come randomly arresting people. Mnatoka na dhao dhao or shit like that. Sa mi niko tu hapo downtown nimeng'ethia tu hapo nje usiku kama saa 6 juu sina nyumba, sina place ya kulala, nini kesha nikalale Uhuru Park mchana. Tukashikwa, tukapelekwa Kamukunji. Venye tulipelekwa Kamukunji sasa, si ni kulala sasa. Wenye wako na dhao dhao si wametoka, sisi wenye hatuna kitu tumebaki. Sasa if you get arrested for no apparent reason, most times if your girl unaandikiangwa either loitering. Loitering in Kizungu it sounds very funky, but in Kiswahili inamaanisha unazurura zurura kwa nia ya kufanya umalaya. Sasa hata kama bana mtu kama mimi si heri uniandikie kunyonga watu. Sasa mimi nazurura nikifanya umalaya wapi anyway? Kama ni wanaume wanaandikiangwa mugging. In Kizungu it sounds very funky, but mugging inamaanisha unazurura zurura ukipiga watu ngeta town. Mkipelekwa kotini kama ni City Hall ama Makadara, most times mnapewa fine ya 2000 ama kifungo ya 1 month. Do you know how many times people have gone to prison because of 2000 ama 1000 bob? You have no one who can come to your rescue. So si tumeshikwa tumepelekwa Kamukunji kama kawaida, nimeandikiwa loitering, wanaume wameandikiwa mugging. Asubuhi imefika, watu wameanza kuitwa wapelekwe kotini. Mi nimeona sasa hii ni another 1 month in Lang'ata. Si niko na mchele. Nikasema wacha nijitepe. Nilikuwa na mbili, blue mbili, nikazimeza. Kuzimeza si ni ku blackout. Watu wakatolewa naenda kotini, mi naitwa hapo majina na amsho siamki. Wakapanic. Kama kuna kitu moja yenye karao anaogopa, especially OCS, Officer Commanding Police Station, ni maabusu akufie kwa seli yake ama kitu imfanyikie kwa seli yake. Ndio maana mnaona kama ile story ya Ojwang venye ilileta noma. Hakuna kitu karao anaogopa kama hiyo. Una get? Anyway, mi nikameza mchele yangu nikazima. Amsho amsho siamki. Wakanibebania. Sasa hiyo ni story nilikuwa napigiwa cause siku I was not there, like niko hapo physically but nishaenda. Nikabebaniwa, nikatolewa kwa cell, nikapelekwa hapo police canteen. Ni maziwa, maji, like wanajaribu kukutibu, yani like uamke. Siamki, nikabebwa nikapelekangwa OC Casino. Casino ni OC ya government, ni like hizi dispensary. Venye nilipelekwa hapo Casino nikaenda nikaekwa drip, mchele ikashuka. So si nikaachiliwa obviously. Venye niliachiliwa nikaenda place inaitwa Divers. Ilikuwanga guest house lakini sasa ilifungwa. So huko Divers nilikuwa nimezoeananga na hao mademu wa huko. Nikaendanga nikakutanga demu mwingine Meru, nikamwambia mazee, mimi venye unaniona hivi nimemeza mchele mbili na nimewekwa drip na in the next 30 minutes I'm gonna be out.
Mimi nataka tu nijiekelee hapa kwako, hata kama nitalala kwa floor. We hata ukipigwa makastoma wako akikuja, mi nitakuwa gone, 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 sitasikia shit. Uzuri wa si wa Meru tunapendana. Anyway, akaniallow, alikuanga hiyo room yake ilikuanga na vitanda mbili, akaniallow nikalalanga kwa hiyo kitanda ingine nikazima. Kutoka 8 a.m. in the morning nilikuwa naamka kitu kama saa 5 usiku. Mpaka walikuwa wananiambia walipika, wanajaribu kuniamsha nikule, siamki. Lakini wananiguza tu hivi, wanasikia napumua, wanajua niko safe. So hii shit, when I talk about it, not because I'm proud of what I did. This is a testimony of my life, of where God has picked me up from. I don't come here to tell you because I'm trying to brag ati mi ni mnoma ama mi ni ule msee. No. First, I'm trying to educate you how to stay safe. Secondly, this is my testimony of where God has picked me from. Because I swear to God, mimi kama si Mungu sijui ningekuwa wapi sahi. Like, were it not for God, I don't know where I would have been right now. So before you come here throwing insults, talking whatever bullshit you want to talk, I don't give a F. That's one thing. Number two, nobody made me. God made me and I made myself. And I am who I am today because of kindness from strangers. People who are not my tribe, people who are not my family, people who don't know me, but they saw something in me that I couldn't even see in myself. And most times when people hate on you, not because you're a bad person, not because you're not worthy enough. Most times when people hate you, it's because they are seeing something in you that you can't even see yourself. Yani, there is that favor, that grace of God over your life. Wanaona utaenda mbali, utakuwa msee amazing, you're destined for greatness, and they hate that about you. Not because you're a bad person, ama you're ugly, ama you don't deserve all the good things. They see something in you that you don't see in yourself. So the more people hate you, the more you should celebrate yourself because you're destined for greatness. Kanisa semeni amen. Kanisa togeni sadaka. Namba ya M-Pesa iko hapo juu. Anyway, good night guys.